Shauri hili tena almaarufu shauri la wachokonozi. Kimsingi leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusomewa hoja za awali ama wanaita preliminary hearing, lakini hata hivyo kwa ajabu sana hatukumkuta wakili yule ambaye anaendesha shauri hili, lakini badala ya kuendelea kusoma hayo majumuisho ya awali, hoja za awali, amekuja tena na hoja ile ile tena kwamba yeye hawezi kuendelea mpaka wakili anayoendesha shauri hili awepo. Na sababu za kutokuwepo kwa wakili huyo alieleza kwamba amesafiri, amekwenda Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya maziko ya baba yake, yani amefiwa. Hiyo ndio ilikuwa sababu yake ya msingi, na aliomba shauri hili liahirishwe mpaka tarehe nyingine ambayo tunaweza tukaendelea nalo. Mimi wakili wa watetezi wa watuhumiwa wote wawili nilipinga, niliweka pingamizi, na sababu ya pingamizi ilikuwa ni kwamba mara ya mwisho kuahirisha shauri hili mahakama ilisema tarehe inayofuata lazima shauri lisikilizwe. Hiyo ndio ilikuwa oda. Lakini leo wanapotaka shauri liahirishwe, ili hali huyo wakili anayesoma anaitwa Lydia, naye pia ni wakili wa serikali, na kimsingi sana halikuja kusu ya msiba. Na mheshimiwa katika majumuisho yake ya hoja hizo alisema ni kweli wakili wa serikali amefiwa na msiba huo waliletewa barua officially mahakama. Kwa hiyo kwa hoja hiyo tu yeye ameonelea kwamba for the best interest of justice iendelee shauri liendelee siku nyingine, kwa hiyo liahirishwe. Lakini pia akaendelea kusisitiza kwamba siku litakalotajwa itakuwa ni siku ya kusikilizwa hoja za awali, na endapo watakuwa hawajajiandaa atalifuta. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa siku ya leo, na tumetoka tukiamini hivyo, na shauri litakuja tena tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025 saa 3 asubuhi kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, preliminary hearing, na tumejiandaa, tutakuwepo. Makosa yaliyokwisha si makosa ya awali, kwamba makosa walioshtakiwa nayo ni mawili. Moja ni kosa la kufanya kazi katika mitandao pasipo leseni, na kosa lingine ni kutoa taarifa za uongo kwa njia za mitandao. Hayo ndio makosa walioshtakiwa nayo mawili. Kimsingi hatujaridhika, tuna mambo mengi tu ambayo hatujaridhika. Hatujaridhika na mambo mengi ambayo ikiwa mojawapo pia ni lile la ahirisho la mara ya kwanza ambalo tulikuja hapa, walitolewa hawa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya Mheshimiwa Regina, walilitoa wenyewe, lakini baadaye wakaja wakalirudisha kwenye mahakama ya Sekei, na siku wanalileta wakidai kwamba upelelezi haujakamilika. Sheria haitaki hivyo. Sheria ilitaka siku ya kwanza walipoletwa mahakamani shauri lianze kusikilizwa. Tuliweka hilo pingamizi, pingamizi letu likawekwa pembeni, tukaambiwa tuendelee kusikilizwa siku nyingine. Hiyo nalo pia ni hoja ambayo tunaiweka kama ground. Hiyo ni sehemu ya ground of appeal, yani ni kigezo cha kukata rufaa, na tunatarajia sio tu kukata rufaa, lakini kuomba pia marejeo Mahakama Kuu. Kwa hiyo tunasubiria tu tupewe mwenendo wa mashtaka wa siku hiyo ili tuweze kupeleka High Court kwa ajili ya marejeo. Lakini hata hili la leo pia na lenyewe litakuwa ni sehemu ya ground.
Ambayo tutaiunganisha humo. Kuna mambo mengi ambayo tunayaona yanakwenda ndivyo sivyo, na sasa kisheria ama kiutaratibu huwezi kubishana na mheshimiwa hakimu.